Kwa hiyo umesikia haijawahi kutokea klabu, wamekuwa klabu miaka na mtoto leo ameimarika, biashara imeimarika, kazi zimeimarika, kila kitu kimekaa sawa, lakini hawajatozwa hela yoyote. Hupo uponyaji wa hivyo, ipo namna unaweza kuvuka. Watoto wa Mungu, msihangaike watoto wa Mungu. Baba ametupa bure, ametupa bure na sisi tunatoa bure. Sikilizeni haya maneno. Hakuna muujiza zaidi ya kusikiliza haya maneno. Muujiza mkubwa namba moja ni kusikiliza maneno ya uzima. Asikudanganye mtu. Muujiza, wengi mnataka muujiza, lakini nakutaka nikwambie muujiza namba moja ni kusikiliza maneno ya uzima. Mahala fulani wanafunzi wake Yesu akamwambia, twende kwa nani? Twende kwa nani wakati wewe unayo maneno ya uzima? Maneno ya uzima ni muujiza namba moja. Yaani ukishaona umeanza kusikiliza maneno ya uzima, tayari wewe ni muujiza. Lakini ukiona unapinga maneno haya ya uzima, muujiza kwako bado uko mbali. Kwa hiyo hebu kaa kwenye muujiza, sikiliza. Hata kama unasikia kupinga, endelea kusikiliza. Ruhusu kusikiliza, uone vitu vinatokea. Tuko kwenye matatizo mengi mengi ya ajabu, lakini yote katika Kristo yanawezekana kuondoka kabisa kabisa, ikawa historia, na tukaja kwenye hii meza ya saa ya neema tukashuhudia. Mimi nikutie moyo wewe ambaye umetutazama, umekuwa na sisi tangu mwanzo mpaka tunapoelekea mwisho sasa hivi. Usikate tamaa. Tembea katika hiyo njia uliyoisikia. Tembea tu hapo. Tembea tu hapo. Na utavuka, nakwambia, na utavuka kwa ushindi. Ametoa mfano ambao niliuzungumza siku za nyuma kuhusu yai. Yai inawezekana kifaranga akiwa kule ndani, yamkini labda hata anajiuliza anatokaje. Ila ikifika siku ya kutoka, mdomo wake unageuka kuwa sindano, unachoma yai, chai inapasuka. Wewe na wewe na ipo sindano yako ikichoma, yai linapasuka. Lakini uwe umewiva katika maneno, wala sio kitu kingine. Mimi sikwambii uje tuombe, sio tufanye nini, uje ulete sadaka, uje nikuuzie maji, uje nikupe mafuta, uje ukanyage sio vitu gani, uje sio na udongo ofisini kwako, uje au kuja na ule udongo wa Kariakoo.
Sikuja nao.
Au kuja na udongo wa Kariakoo.
Yaani nimesikiza kwenye TV kabla sijafika club.
Umesikiza tu kwenye TV.
Tukaponea kwenye godoro.
Kwenye godoro. Amazing. Hatuhitaji hata udongo wa sehemu yako unayofanyia kazi. Sio unaambiwa fagia fagia afu ulete ule mchanga. Huu ni uchawi mwingine. Jamani, Kristo ametupa bure, tupokee, tutembee kwenye hiyo. Tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Kuna mtu ananipigia simu sana. Sijui, mtu msikilize. Hello.
Halo.
Habari gani?
Salama, mimi ni Ananias.
Ndio, Ananias, karibu.
Nazungumza na asante.
Asante, nafikiri nilikuwa nimempa nafasi ili tusikilizane, naona kumbe alikuwa hana nia ya kuzungumza na sisi. Niwashukuru sana wote ambao tumekuwa pamoja, lakini pia niendelee kuomba radhi kwa katika hewani kidogo hapo nyuma, lakini tumekwenda vizuri. Tuendelee kusema maneno juu ya Top TV. Niwaombe wote ambao mna amerudi tena. Hello.
Halo.
Yes, habari gani?
Eh?
Habari gani? Karibu kwenye Saa ya Neema.
Asante.
Ndio.
Unazungumza na Joy.
Ndio, karibu kwenye Saa ya Neema.
Nimependa huyo dada alivyozungumza, nilikuwa naomba urafiki na yeye.
Aha. Nitampa namba yako,
Na pia ningependa nifanye biashara naye.
Okay. Ya vijora eh? Hebu taja namba yako ya simu. Hebu taja namba yako ya simu. Ngoja ataje namba ya simu muichukue ili muwasiliane, kwa sababu huyu ni mfanyabiashara anauza vijora hapo Kariakoo kwa jumla, kwa hiyo mnaweza mkafanya naye biashara. Hebu watajie namba yako ya simu.
0744463324.
Hebu rudia tena pole pole. Pole pole. Nataka hebu sasa sikiliza. Sikiliza, chukua simu yako, chukua simu yako ya kiganjani. Alafu nenda fungua. Najua sasa hivi ushaifungua. Nenda kwenye kiganja, nani sehemu ya kupiga simu. Alafu andika namba ya Kristo hapa. Kristo yuko Kariakoo anafanya biashara ya vijora. Anauza vijora jumla. Kwa hiyo Wewe uko mkoani, uko wapi, uwezi ukapoteza hela yako. Unatuma pesa kwake na anakutumia mzigo intact kama ulivyo, si ndivyo Kristo?
Yes.
Yes, kwa hiyo hebu utaja namba pole pole.
0744 46 33 24.
4 6 3 3 2 4. Rudia tena pole pole.
0744 46 33 24.
Yeah, wonderful. Unayo namba nyingine?
Ah, hiyo hiyo moja inapatikana WhatsApp,
Labda okay. Okay, kwa hiyo anaweza kuwasiliana na WhatsApp na nani ya kawaida.
vyovyote vile, namba ya kawaida.
Okay, very good. Kwa hiyo mmemsikia dada. Na wewe kama unataka kufanya biashara huko, umesikia mkono wa dada, mkono wa dada ni mlaini, yani mkono wa Kristo ukishika biashara ni kama maji hivi. Fire. Kwa hiyo umefanya biashara na dada, toa oda kwake, mtumie pesa, anakufungia mzigo, anakutumia, uza mzigo huko ulipo. Nimependa sana hivyo hivyo ambavyo wamefungua. Mimi sikufikiria kama inaweza kufunguka hivi. Kwamba tunaweza tukafanya tu business. Kumbe na Kristo Bwana, kuna namna tunaweza tukafanya tu biashara. Naomba ukipiga simu kuna namba inaita hapa, lakini punguza kwanza sauti ya radio, TV yako au radio. Naomba upunguze sauti ya redio yako au TV yako ili tuweze kuzungumza vizuri. Hello, kwenye line ya simu.
Hello.
Yes, habari gani? Karibu kwenye Saa ya Neema.
Njema Kristo Pastor Caesar.
Karibu, karibu Kristo.
Asante, mimi hapa kutoka Geita.
Ndio, kutoka Geita, karibu sana.
Ninawafuatilia hapa na nimekuwa na kufuatilia wewe.
Ndio.
Sikuwahi kupata kuona Pastor Tito Caesar ambaye ana mafundisho kama ya kwako.
Ndio, ndio.
Yaani natamani sijui lini utakuja Geita hapa.
Geita tutakuja tu kwa neema ya Mungu mwaka huu kupitia wewe na wengine.
Na nimekuwa naambia hata marafiki zangu, nikaambia mfuatilie, fuatilia TikTok Saa ya Neema.
Ndio. Sawa kabisa.
Nafurahi sana na najisikia kubarikiwa na ni Wakristo walioko hapo, najisikia furaha sana.
Ndio. Amina, amina. Nimebarikiwa sana kusikia kutoka Geita.
Asante kwa kweli.
Yeah.
Pengine kwa sababu naieleza ile kweli ya Kristo, watu watasema maneno mengi kupinga, lakini I say kazana kazana, kwa sababu kweli ya Mungu tunaanza kuiona sasa.
Ndio. Ndio. Ni sawa kabisa.
Mimi nakufuatilia sana sana sana.
Ndio.
Hata hapa nilikuwa ninajisikia naumwa, lakini baada ya kuwa nasikiliza maneno ya uzima kama unavyosema, basi nijisikia amani.
Wow. Wow, wonderful. Wonderful. Hata Ashley amefurahi.
Mimi nawashukuru katika Wakristo wote.
Amina, amina.
Haya.
Asante. Wow, wamefurahia. Yeah, wamefurahia. Nitapokea tena simu mbili tatu, tuzungumze tu, tuzungumze. Tuzungumze. Message ndio zimekuwa nyingi sana. God. Yeah. Message anasema mimi Lloyd Sizia wa Ipole Tabora. Dada hongera, utajiri unakuijia. Naomba mchungaji Siza na mimi aniinue. Nina hali mbaya kifedha. Ya, pita tu huko ambapo amepita dada, wala usiwe na wasiwasi. Na itakuwa tu sawa sawa. Halo, kwenye line ya simu. Naomba upunguze sauti ya TV yako au redio tafadhali.
Hello.
Halo, karibu kwenye Saa ya Neema.
Unaongea na Bukuru, niko Kasulu Kigoma.
Kakonko, karibu kutoka Kakonko.
Kasulu.
Kasulu, ndio, karibu kutoka Kasulu, ni karibu karibu hapo.
Mimi bwana, nami pia nimekuwa mfuasi wako kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Nimekuwa nikifuatilia sana kwenye TV hapa.
Ndio.
Sasa ningependa kujua kwamba sasa hizo ambazo nimesikia hapo mnatoa kama mafunzo ya kila siku na vipindi kama hivyo. Sasa kwa huko mikoani zinaweza kutufikia?
Ndio, tumeanza mkakati wa kutengeneza watumishi mbalimbali ambao watakuwa wanakwenda mikoani. Mpaka sasa hivi wameshaenda mikoa kama mitatu minne.
Na tunaendelea kuwafunza na kuendelea kuwatuma huko mikoani. Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua na huko watafika tu siku moja. Ndio.
Basi mimi naomba kwa kweli na mkoa wa Kigoma hususan upande wa Kasulu uangalie jinsi ya kuupa kipaumbele ili tupate mafundisho, maana unajua changamoto ni kwamba hiyo Top FM huku haipo, lakini pia hiyo Top TV unakuta, kwa mfano ukweli ni kwamba kwa mfano kama mimi ni mlinzi, kwa hiyo naangalia tu wakati nipo kwenye kazi zangu za ulinzi, lakini nikitoka hapa nje ya kazi, na maana nakuwa siwezi kufuatilia tena vipindi vyenu. Kwa hiyo inapokuwepo kama klabu tayari moja kwa moja nakuwa unajua kwamba masaa fulani naenda klabu kwa ajili ya kupata mafundisho na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku unaweza kujikuta kweli tunapata ile neema na uzima wa milele kama kweli ilivyo.
Sawa kabisa.
Sikupoteza muda sana, nipende kukushukuru wewe na wageni wako hapo. Huyo dada nimpongeze pia mume wake kwa kujenga familia ambayo ni bora na hakika ni ya Kristo, inafaa kuigwa na kila mtu. Asante, niwatakie usiku mwema.
Asante sana, asante sana kutoka Kasulu. Nimependa neno lake alivyosema kwamba anahitaji klabu kule Kasulu.
Mm.
Yaani alivyozungumza tu hivyo kuna kitu kimekliki.
Mm.
Kuna kitu kimekliki, amesema ili niweze kusikiliza.
Mm.
Yaani shida yake anataka asikilize kwa sababu akiwa kazini tu anasikiliza. Kwa hiyo kumbe panatakiwa tu, kumbe sio lazima tuhangaike na watumishi.
Eh, eh.
Kumbe tunaweza tukaenda tukarekodi chumba, tukaweka TV hapo, tukaweka nini.
Mm. Eh.
Mtu kazi yake anakuja anafungua chumba, anawasha Top TV, vitu viko pale, mtu anaingia anasikiliza muda wake.
Kweli kweli kweli.
Umeona?
Eh.
Hiyo revelation mtu ifanyie kazi.
Ah.
Umeleta ufunuo mkubwa sana ndugu yetu kutoka Kasulu, mkubwa mno mno. Tunakwenda kuifanyia kazi. Tunakwenda kufungua klabu ya kusikiliza maneno kwanza, alafu mle mle watakapokuwa wanasikiliza mle mle ndio wanajiform, wanajitengeneza watumishi mbalimbali kabisa. Message nilikuwa ninasoma hapa, anasema mimi Lord Caesar amesema naomba mchungaji Caesar, hii nimeisoma tayari. Huyu mwingine anasema pia pole sana dadangu, Mungu akusaidie, zidi kumtegemea Mungu ndio muweza wa yote. Bali Naomi, asante sana Naomi. Aha, huyu mwingine anasema Kristu, samahani, naomba namba tena ya mama Ashirei. Naomba utoe namba tena. Anaomba namba ya mama Ashirei, iseme tena polepole namba yako ili wapate kuisikia, kwa sababu anataka kuagiza mzigo.
0744 46 33 24.
0744 46 33 24. Rudia tena.
07
07
0744 46 33 24.
0744 46 33 24. Najua hiyo umeshaipata vizuri. Huyu mwingine anasema swali Ayubu, kwa nini hakumkufuru Mungu? Kwa sababu alikuwa anamwamini. Very simple.
Mm.
Hakumkufuru Mungu kwa sababu alikuwa anamwamini.
Mm.
Na hata dada hakumkufuru Mungu kwa sababu naye alikuwa anamwamini. Hivyo hivyo. Huyu mwingine anasema meseji nyingi. Anasema naitwa Elisha Daniel pande za Simiyu, niko nasikiliza Top TV TZ. Hongera sana kwa mahojiano yenu, tuko pamoja sana. Asante sana Elisha kutoka Daniel, Elisha Daniel kutoka Simiyu, all the way from Simiyu. Huyu mwingine anasema shalom mchungaji, na amesema shalom, naitwa Mavenas natoka Manyara, naomba maombi kwa mwanangu apate shule ya sekondari na mume wangu apate fedha akiwepo kazini. Ni kweli kabisa. Tumetoka kuzungumza hapa jinsi ya kupata.
Mm.
Kwa sababu tembea jinsi ambavyo tumeongea.
Mm.
Wewe ni Kristo, hebu zungumza kama Kristo. Zungumza tu, zungumza tu hivi vyote unavyovitaka na vimekuwa vya kwenu. Unajua mimi sitaki kuwa dalali kati yenu. Mwisho wa siku inaweza ikaonekana kama ninakuwa kama vile wengine wote wanataka waje Grace Club ili waseme maneno.
Mm.
No, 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 no. Grace Club uje tu kwa sababu nataka tukufundishe jinsi ya kusema maneno. Na kwenye TV pia unasikiliza haya maneno. Kwa hiyo sikiliza haya maneno, yafanyie kazi. Sema unachokitaka. Sema mwanao unataka apate shule gani, iweje. Sema kuhusu mume wako, kuhusu habari ya kupata fedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Kristo ni haya maneno, sio kwamba kuna mwingine. Kristo ni haya maneno ambayo unayasikia. Hello, kwenye line ya simu. Hello. Ya, basi ni kushukuru wewe ambaye umekuwa nasi kwa muda wote.